Sabri Zamil Almendhry.
Kuna kikao tulikaa kusubiri darsa ya Sheikh Abdul Razzaq siku moja. Namtaja Sheikh Abdul Razzaq sababu nimekaa sana. Tumekuja kabla ya salati alfajiri kwa muda mrefu sababu ya kupata nafasi mbele. Mchelewa utakaa mbali sana, sababu Sheikh akikaa kwenye darsa watu wajaa kwa mbele na kwa nyuma, kwa mbele huku wajaa na kwa nyuma yake pia wajaa, kwa hivyo wawekwa mbali sana. Na raha mkiwa yasomesha wamuona, kwa hiyo ikawa ni lazima uje mapema ili upate kukaa chini yake. Siku hiyo nakumbuka tumehudhuria mapema, ikawa yeye pia ashafika pale, lakini si watu wengi wanaitambua kama shekhe yuko pale. Kwa hiyo nikabahatika mimi kukaa ubavuni, si mbali na yeye, nikawa namtizama kuanzia aingie mpaka kuadhiniwe adhana ya al-fajr as-sadiq, alikuwa yuwaswali kuanzia mwanzo aingie mpaka iadhiniwe. Hiyo swala raka mbili, akitoa salamu asimama tena, swala raka mbili atoa salamu, akasimama sunna mpaka ikaadhiniwe alfajiri, akasimama kuswali sunna alfajiri. Min tawadhu'ihi hafidhahu Allah, aeleza siku moja yoswali akaja mtu kupita mbele yake akamzuia Masjid Nabawi. Yule bwana akamsukuma mkono wake, hajui huyo ni Sheikh Abdurrazzaq, akamsukuma kisha mwambia, wewe kwani hujui kama uko Masjid Nabawi? Mataarifu annaka fi Masjid Nabawi. Kuna watu wengine wanasema Masjid Nabawi hakuna haja ya sutra, kuweza kupita tu mtu mbele ya mtu yoyote, wakati hadithi iliyokataza kupita mbele ya mtu insemwa hapo Masjid Nabawi. Hamjaelewa bado. Hiyo hadithi mfundishwa na Mtume sallam Madina, hapo hapo Masjid Nabawi. Law alima almaru baina yaday almusalli madha alayhi, lau kama angelijua yule anayepita mbele ya mtu mwenye kuswali ile dhambi anayoipata angekaa 40. Haikutajwa yawman wala sana kuonyesha ule ukubwa ile dhambi. Sheikh hakumwambia kitu, yule bwana akapita kwa nguvu kwenye darsa, wakaeleza. Hakueleza kwa ukali, subhanallah, alitarajia tena. Akamwombea sana dua yule bwana alifanya hivyo, kwa Allah muongoze, hajui maskini. Tuhitaji sisi tuwaelimishe watu sana. Hii yaonyesha kuwa watu wengi hawajui ahkamu zinazofungamana swala na nini, wala kuchukulia hamaki wala tawadhu. Allah musta'an. Kadhalika ulama al-Yaman nafsi shay, ambaye shakana mashayikh kule Yaman, bali naweza kusema Yaman ndio zaidi. Ukikaa na mashayikh wa Yaman wewe waweza kushangaa sana. Sheikh Salim Bamahriz hafidhahu Allah aliwahi kuja hapo Mombasa, tukapanga safari ya da'wa kwenda Pongwe, Sheikh Abdul Fadhl. Njiani tukawa tushauriana kuwa je, tulale wapi? Tutafute fundo mjini Tanga ama tulaleni Pongwe? Nafasi itapatikana kwa Sheikh Abdul Fadhl. Sheikh akasema mimi nina iktirah, na wallahi mimi najua ameisema iktirah, hakufanya istiza wala mzaha. Asema tulaleni msikitini. Kwa nini tutoe gharama twende tukalipe fundo au twende kwa Sheikh Abdul Fadhl tukamtie dhiki? Si msikiti huko, na ni usiku mmoja tu, siku ya pili turudi zetu, tulaleni msikitini. Mtu aweza kushangaa, wako vijana tu, vijana tu, wakitoka dawa atakabebwe kama ambaye ni Ibn Baz. Ibn Baz mwenyewe hayuko hivyo, yeye atakabebwe kana kwamba aliyekuja pale ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ameingia. Kuna watu wako namna hiyo, hakuna tawadhu kabisa.
Talib ilm mustakbir, kibr na ujub. كيف يا أخي هو atakuwa talib ilm na kibr namna hiyo bwana, wadharau wenzako bwana. Yeye ataka akionekana bebee vitabu, ha? Akitaka kushuka kwenye gari afunguliwe mlango, abebee koti. Ish min talib hada? Mpaka mwisho watu wakuchukia kwa namna unavyojikuza na kujiweka. Na usione kuwa utaheshimiwa kwa kuwalazimisha watu kukuheshimu. Heshima haiji hivyo. Tawadha lillah subhanahu wa ta'ala yarfa'uka Allah. Kuna watu wataka mpaka viatu anavyovivua pia aje mtu nyuma yake avibebe, ambebee viatu basi afurahi. Na hili liko kwa khurafiyin. Khurafiyun wako na wanaopenda mambo kama haya. Kuna watu special wako pale, akivua viatu abebewe viatu vyake basi afurahi. Akiingia mahali afunguliwe njia aingizwe. Asipofanyiwa hivyo basi yeye hajachukuliwa vile anavyostahili kuchukuliwa. Na yale mambo mnayoyaona, kuna wengine mpaka weka mkono wabusiwe kwa mkono hivi, kisha hata hawaangalii wale wanaomwamkua na kumbusu mkono wake, tena iza shikana kiuno hivi. Wallahi mimi nishaona na macho yangu mtu ashika kiuno kisha fanya hivi, kisha zungumza na watu wengine, nyinyi mkaa mwapanga foleni, mwambusu yeye mkono wake. Huko angalia kule, watu wapanga foleni wambusu. Bali kuna wengine waweka kusudi mkono chini ili watu wapige magoti wakimbusu.